Michael amechomwa kisu maeneo ya Mchomba Center. Baada ya kupata taarifa ile, kwa sababu nina namba ya marehemu Afande Michael, nilimpigia simu afande mwenzangu kupata uhakika wa taarifa ambayo nimeipata, lakini bahati mbaya namba zake za simu zote Airtel pamoja na Voda zikawa hazipatikaniki. Baada ya dakika 5 nikapigiwa tena simu, nikaambiwa Afande Michael amefariki dunia.
Hapa akasema, kwa nini wananidharau huyo baba na huyo mama wananidharau? Sasa sitaki kuwaona tena hapo dukani, nitawaulia hapo hapo, nitachoma hii nyumba, nitaichoma moto. Hatujamjibu. Mimi na watoto wangu tumemwangalia kilichotokea zaidi ya hapo, nimemchukua mama yangu kaenda kulala naye kwao. Asubuhi baba na mama kwa hiyo mtoto alienda polisi, kurudi wakasema tayari nishachukua arabia, huyu mtoto ashafunguliwa kesi, kwa hiyo popote pale nitakapomuona nitamkamata. Kwa hiyo mimi muita mgambo kwa ajili ya kuja kumkamata mtuhumiwa. Alikuja, aliingilia mlango wa huku. Zaidi ya hapo nilisikia tu milango inapigwa huko ndani. Nikisikia milango inapigwa ndo piga makelele, majirani saidieni, kuna ugomvi huko ndani, mlango umejifunga. Watu kutokea, mtoto alitoka kifua wazi akakimbilia. Kijana huyu Abdani, chumba chake ndio hichi hapa, aliofuatiliwa na mgambo Michael kwa ajili ya kuja kumkamata. Anaishi hapa hapa, ndio kwa bibi yake, makazi yake ndo hapa. Sana sana ni bajaji.
Alikuwa ameleta arabia kumkamata. Sasa yule kijana akaingia ndani na Michael naye akamfuatilia nyuma ili amueleweshe, maana yule Michael ana tabia, akija kukamata hamkamati mtu kwa kwambia twende twende, anakwambia bwana, hamna sababu ya kukimbia, hili ni jambo la kawaida, twende tukaelewane huko mbele ya safari, ukimkubalia sawa. Sasa yule kijana kumbe alichokwenda kifanya hakuna mtu aliyejua. Mara katoka, nasikia katoka hana shati wala viatu, akawa anakimbia upande wa juu. Na Michael yule mama mwenye chapati anayepika chapati, dadake na huyo mtoto mwenye kufanya fujo, akaona Michael amelala chini. Sio akakimbia akakuta Michael ana garagara. Piga kelele pale, bajaji ikaja ikambeba. Nasikia amefia njiani.